Sana. Wewe unashiriki na dhehebu gani? Soma kidogo nyuma kidogo. Njoo tu hapa dadangu. Wewe unashiriki na dhehebu gani hapa Kenya?
Dhehebu yangu ni ACK Anglican.
ACK African Church oh, Anglican Church of Kenya.
Yeah. Anglican Church of Kenya. Yeah.
Asante. Kuna swali unauliza, unaulizaje? Alafu ndugu yangu, dadangu, kuna swali usiondoke kabla sija. Acha nimalizane na dada, kuna swali moja tu aliuliza. Dakika moja tu, kuna kitu sensitive sana. Kisema tutawacha itakuwa ni hatari. Ameuliza akasema, je, Muhammad alikuliwa na nguruwe, si kweli?
Eh, ni ukweli.
Unasikiaga hivyo, si ndio?
Eh, balimuzika ngo akuwe kama Yesu Kristo siku tatu, siku ya tatu nguruwe zikamkula.
Okay, sasa hiyo si kweli. Hiyo si kweli.
Ni nguruwe we.
Nani alisema?
Ndio maana ngo abapendangi nguruwe, ngo haezi karibia msikiti.
Hebu mzee wangu, ulisema unaitwa nani mchungaji?
Jonathan.
Jonathan.
Yeah.
Je, ili swala ambalo kwamba dadangu amelizungumza umewahi kusikia?
Hiyo sijailisikia.
Ehe.
Yeah, hiyo ni kwa kizungu tunaita myth.
Okay.
Myth and a misconception.
Okay.
Kitu mtu anatunga tu.
Asante. Sasa dadangu, songea karibu usikie mchungaji anakuambia. Si kweli. Hebu rudia tena mchungaji asikie.
Mimi hiyo ya kama Muhammad aliliwa na nguruwe na mimi nimefanya mambo ya theolojia sijawahi sikia. Hiyo tunaita myth and a misconception. Kitu mtu ametunga akaambia watu kama hadithi. Lakini kama ni kweli labda Waislamu watatuambia. Lakini hiyo sijaisikia.
Asante sana. Kabla sijakuja huko, wewe unakula nguruwe?
Eh,
Unaona sasa. Je, unafuata kitabu gani? Sasa Jilo utasimama kidogo. Jilo ndio kidogo. Hata usome kidogo nifungulie maandiko. Unaamini Biblia?
si ndio?
Walawi 11:17 alafu nikuje kwa mchungaji.
Kitabu Mambo ni ya Walawi. Kitabu Mambo ni ya Walawi. Inasema 11:7.
11 17 11:7 Walawi.
11:7 inasema hivi. Inasema hivi. Sawa, unasikia dadangu eh? Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hachewi, yeye ni najisi kwenu. Msiile nyama yao wala msiguse mizoga yao.
Asante. Biblia eh?
Hiyo ni Biblia.
Biblia?
Ni bibi, nyama zinaweza kuliwa ni gani kwa hii dunia basi mtu ajue.
Sasa kwani mpaka ukule nguruwe tu peke yake ndio sikia raha?
Nataka kujua kwa Biblia nyama zinakuliwa ni gani Mungu amejua.
Ng'ombe, mbuzi, mkondoo zinakuliwa.
Oh,
Ushaona bana? Nguruwe peke yake ndio kuliwi. Unaona?
kwa nini na imeumbwa?
Unajua nguruwe unaona hedhi kama wewe.
Nguruwe ni kama umbwa.
Ehe.
Eh,
Unajua hivyo? Katika ngoja kidogo dada.
mbuzi zinanyonyesha.
Dada, unajua kwamba katika wanyama wachafu duniani mmoja ni nguruwe?
Eh.
Asante. Nguruwe ukimchukua saizi kata nyama yake ikiwa hai ama amekufa kwa mkata nyama yake kidogo, sawa? Chukua ile nyama. Chukua ile nyama, mwagilia soda juu kama Coca-Cola namna hii. Utaona wadudu kutoka ndani ya nguruwe mpaka ushangae.
Eh.
Wadudu wakubwa wale tapeworms, wale wadudu ambao kwamba wanakuwa katika mwili wa yani wale tunaweza tuwahitaji.
Minyoo.
Minyoo type worms, mchungaji. Je, mchungaji unasemaje kuhusu swala la nguruwe?
Mimi nguruwe siwezi sema sana, lakini kulingana na msimamo wangu mimi sikuli nguruwe.
Na kulingana na Biblia vile imesema.
Kulingana na Biblia hata si nguruwe peke yake. Kuna wanyama wengine pia ambao kwato zao hazijapasuliwa hatufai kula, na hii Biblia imesema.
Okay.
Hata kuna watu wengine wanakula sungura, sungura hatufai kula.
Okay.
Yeah.
Asante dadangu, umesikia? Mimi nakuja kwako. Alafu kwanza nimalizane na ndugu yangu alafu nikuja kwako. Dadangu, umesikia habari hiyo?
Nimesikia.
Kwa hivyo wewe unakula nguruwe.
Eh, kwa tamu.
Nisaidie ile aya, nisaidie hapo, unajua pia mimi bado niko nikata.
Mimi sikujua.
Hebu sikia, utasikia hapa.
66:17 Isaya.
Asante.
66 mstari wake ni wa 17.
Nasemaje?
Dadangu inasema hivi. Inasema watu wale wajitakasao na kusafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, na asema Bwana.
Endelea. Endelea. Asante. Umesikia Mungu anasemaje?
Wewe haikuliwi.
Na wewe unakula nini?
Nguruwe.
Kwa hivyo kuanzia leo usikule nini?
Nguruwe.
Utawacha.
Eh. Haya.
Mtu akikula nguruwe anakosa haya. Anakosa nini?
Haya.
Unaona wanawake wengi wanatembea uchi. Mtu anatembea amevaa skati imefika hapa.
Eh.
Ajali hata kama kuna watoto wake karibu ama kuna baba yake ama nani. Basi hao wale wanakula nyama nguruwe. Ukikula nguruwe una haya.
Eh, nitaacha saa hii. Nitaacha.
Sasa karibu sana dadangu. Acha tu mchungaji hapa. Naam mzee, ulikuwa unasemaje shehe?
Sasa inategemea vile unaniuliza.
Sasa mimi nimesikia ukisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kweli si kweli?
Oh, Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na Biblia. Yeah.
Ningependa pia wasikie, wafaidike. Songea tu hapo karibu na mimi. Kulingana na Biblia Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa hebu nisaidie vifungu kama vifungu viwili hivi.
Ya kwanza utaipata katika kitabu cha Isaia ambapo imeelezea vile angel anaitwa Gabriel alikuja kusema vile Bikira Mariamu atabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atabeba mtoto. Na ukisoma hapo ukiendelea, na pia ukisoma Mathayo, ukisoma Luka, the ones we call them gospel books, inaelezea vile uhusiano wa Yesu, vile atazaliwa na atakuwa mtoto wa Mungu, ni kama atakuwa mwana wa Mungu.
Hata kama mwana wa Mungu. Mimi ningependa ili kabla nikupatie kijana kidogo, naona amekuwa na hamu sana ya kutaka kuzungumza nawe kidogo.
Na
Mimi na mambo mawili ningependa kuzungumza. Sawa sawa. Wewe una Mungu wangapi?
Mimi niko na Mungu mmoja, lakini saa zingine pia utaniruhusu niongee Kizungu. We also believe in Trinity. That's the Son, the Father, Son and the Holy Spirit. Hao ni kama kitu kimoja, Roho Mtakatifu, Mwana na Mungu mwenyewe.
Sasa mimi nakuuliza ni kwenye kitabu gani nasema waabudu Mungu katika waabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Unajua hiyo hata ukisoma Mathayo,
Abu nini tena?
ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 na 29 kwa mstari wa kwanza utaona hata tunaambiwa nyinyi nendeni mkaabudu na wale watakaoamini muwabatize na maji kwa kutumia Roho Mtakatifu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hakuna andiko katika Biblia, hakuna andiko kama hilo. Kama ipo nisaidie.
Hebu angalia Mathayo 20 na 28. Hebu angalia Mathayo 28. Wacha tuone.
Mathayo 28 28. 28 28 kitabu ni cha Mathayo. 28 28 nadhani
Hebu angalia 28 na 29.
20 anasema 20 28.
20
Na 28 28 na 29.
sasa 28 haikukoma na haikukoma.
28.
Anataka kwenye 28:19.
Sasa sema yeye mwenyewe aseme shehe. Njoo njoo hapa. Njoo kidogo.
28 basi.
Msomaji tuko mbali na mic. Mkono mic.
Inasema hivi: enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ya, hiyo ndio nilikuwa namaanisha sasa.
Ulikuwa unamaanisha hiyo.
Hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
Lakini ndugu yangu kabla sija nini, haikutaja kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho.
Hebu rudia tena.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Lakini haikusema Mungu.
Na Roho. Kwani baba ni nani?
Okay, tunakuja. Wewe Baba nani?
Si baba kulingana na maandiko, kulingana na maandiko haya matakatifu. Sasa baba hapa ni Mungu. Sasa hapa baba si mbibi, si baba mimi kama vile niko na watoto wananiita baba. Ule tunaongea baba hapa ni Mungu.
Na Mwana
Ni Yesu Kristo.
na Roho
Roho Mtakatifu.
ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Okay, mimi nakuja kabla sijakwenda mbali. Je, hivyo vitu vitatu ambavyo kwamba unasema ni kimoja, inaweza kuachana?
Haziwezi achana.
Kweli?
Haziwezi achana.
27:45 Mathayo, andiko la mwisho kidogo, alafu rudi kwa mwana pale sasa kidogo.
27:45. Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kwa nguvu akisema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Kama saa 6. Asante. Nani wewe mwenye kulia?
Huyo ni Yesu Kristo.
Analilia nani?
Analia Mungu babake.
Amesema ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kama baba. Anamuita baba.
Umeniambia hawezi kuachana, kweli si kweli?
Sasa hapo vile anamulilia haimaanishi wameachana.
Anasema hivi, hebu rudia tena, sijasikia.
Hata ukisoma hao maandiko hapo mbele utaona hata Wayahudi wenyewe wakisema na kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, sasa subiri, ngoja.
Sawa, inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Asante. Hello, hello, mbona unacheka?
Okay, unajua sasa vile naona unataka kunifix mahali.
Kuja siku kufisi wale.
Hata video inanichukua tu, lakini naona ni kama unataka kunifix, yani kunifinyilia kwa ukuta kabisa, kwa sababu unajua I'm a theologian.
Sio kukufix. Hapana, hapana, hapana.
Mimi kama vile unajua Quran, mimi najua Biblia na nimefanya.
Biblia, sasa subiri kidogo. Hata mimi, hata subiri.
Sasa nilikuwa nataka tufanye hivi. Unajua uwezi ukasoma mstari mmoja ama kifungu kimoja na una judge kila kitu.
Mimi nakuja, mimi nakuja huko. Subiri kidogo. Subiri, mimi nakuja, sikoja kidogo, mimi nakuja. Kweli Yesu alipokuwa msalabani alilia.
Alilia.
Anamlilia nani?
Anamlilia Baba.
Anasemaje?
Anasema Mungu bana, babangu umeniacha.
Mungu wangu, hajasema babangu.
Umeniacha. Ya, anasema Mungu umeniacha.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Umeniacha.
Kumbe Yesu anayo nani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje?
Umeniacha.
Kumbe Yesu anayo nani?
Anaye Mungu.
Asante. Kwa hivyo anakuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu, lakini yeye ni mwana. Kulingana na vile alizaliwa, tusi contradict haya maandiko.
Hata si contradict.
Let us not contradict this the Holy Book.
Sasa mimi nakuja kwanza, hebu nikuulize kabla sijakupatia kijana kidogo, anasema akusalimie. Yesu alipaa mbinguni ama kupaa?
Si alipaa.
Yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Nisomee 7:55 Matendo ya Mitume. Ndugu yangu apate kufahamu. Songea karibu ndugu yangu, unajua kidogo kwa mbali na nini.
Matendo ya Mitume.
Na wale wangependa kusikia wanasongea karibu pia.
Matendo ya Mitume 7
7:55, alafu nikupe kijana kidogo, naona ana mori mpaka ananyoosha misuli.
55. 7:55.
Angalia.
55 nasema hivi. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Asante.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. Endelea, endelea.
Inaendelea kwa kusema, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. Huyu ni Stefano anafunuliwa na Roho. Anasema ameona mbingu zimefunguka na Yesu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu.
Wa kuume wa Mungu.
Akasema mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo hujasikia.
Unajua sasa
Ngoja kidogo.
Inasema hivi.
nakwambia.
Sasa subiri kidogo.
Akasimama, akasema, akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wait a minute. Asante. Mwana wa nani amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu?
Anasema mwana wa Adamu, lakini unajua pia tunamuita mwana wa Daudi. Kuna unajua sasa kulingana Sasa kulingana na vile maandiko nayajua na vile hii Biblia nimeiangalia.
Dada, mimi nakuja, dada, mimi nakuja.
Sasa hatuwezi tukachukua neno moja alafu tunamalizia kila kitu.
Asi neno moja. Ngoja kidogo, hatujamaliza.
Sasa kuitwa mwana wa Adamu haijustify kwamba yeye si mwana wa Mungu.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Nasema hivi. Ngoja subiri, ngoja ndugu yangu.
Kuitwa mwana wa Adamu haimaanishi, kwa sababu kuna maandiko mengine pale mbeleni yanaelezea vile ni Mungu.
Ndugu, msikize. Mimi nakuja. Mimi nakuja. Nauliza hivi, andiko limesema na mwana wa nani amesema katika mkono wa kuume wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu. Wa Adamu.
Sasa mimi nataka hivi, ili tukudhibitisha mambo yako ni kweli. Nisaidie andiko fungu moja tu katika Biblia inasema Yesu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa Mungu. Ipo.
Yaani imesema
Andiko iseme Yesu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu huko mbinguni kama mwana wa Mungu, iko?
Okay, unajua vile kile tunaweza fanya ndio tusaidiane. Mi nataka siku moja unialike, nikuja nimejipanga na Biblia, nikisoma hapa unasoma.
Asante.
Unajua sasa hapa niko nasafiri tu. Mimi niko bandarini tu nasafiri.
Unasafiri. Sasa kwanza kabla mimi nakupa andiko moja kabla tutakwenda 24 25 Mathayo.
Sasa wewe ulikuwa umejipanga ukuja
Wewe unaamini Yesu anarudi?
na Yesu atarudi.
Asante. Hata Muislamu anaamini Yesu atafanyaje?
Atarudi.
Asante.
24
24 25 Mathayo.
24 24 Mathayo.
24 25.
Inasema hivi. 24 mstari wake ni wa 25. Mstari wa 25 inasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio.
Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokao mashariki unaonekana hata magharibi, vivyo hivyo
Hivyo ndivyo.
kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Asante. Yaani kama vile umeme utakavyoonekana mashariki hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Wa Adamu.
Huyo mwana wa Adamu anakuja ni nani?
Huyo ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ala, asante. Kumbe tunamsubiri mwana wa nani?
Wa Yesu, mwana wa Mungu. Lakini unajua sasa kusema mwana wa Adamu, nimesema hiyo Adamu peke yake haimaanishi Yesu si mwana wa Mungu.
Andiko limesema nani? Wacha nikupe kijana akusalimie kidogo. Je, msalimie kidogo. Naona kidogo asije usiku kanini bana.
Hata sasa tunamuita mwana wa Daudi.
Sasa hebu wacha tu mimi nakuja huko. Taratibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wenye wanatutazamia katika Koech Dawa Group, Kwanza nashukuru kuwa na ndugu yangu ambaye ni mchungaji. Mimi kwa majina naitwa Bakari Mribe. Labda pengine nikuulize hebu kidogo tu, njoo hapa.
Mchungaji wote atasonge pande ile ndio
Labda nikuulize swali. Kati ya mimi nikisema na wewe na Yesu, nani mkweli?
Si ni Yesu?
Kwa hivyo si sote kati ya mimi nikisema, kwa hivyo kati ya mimi nikisema na Yesu na mchungaji pamoja na sisi, nani atakuwa ni mkweli?
Yes.
Ni
Ana zambi.
Amesharudia.
Yesu, si ndio? Sasa sikiza, sasa tunamuuliza Yesu, tunamuweka Yesu mahakamani atuambie yeye kama ni mwana wa nani? Ni akiwa ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Adamu. Sasa tunamuuliza Yesu, mwalimu, nipe Mathayo 26:62.
Mathayo 26:62.
Sasa tunamuuliza Yesu mwenyewe, hili jawabu linatoka kwa Yesu mwenyewe, sawa?
62. 62. 62 nasema hivi, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Mathayo 26:62.
62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu alisimama kama hivi, mfano huyu ni Yesu, mimi ni kuhani mkuu. Yesu akamwambia wewe hujibu neno. Kuhani mkuu akasema wewe hujibu neno, hawa watu wanakushuhudia nini wewe? Unaona,
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu mwenyewe akanyama kama huyu, sawa.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Sasa Yesu anaambiwa, kuhani mkuu akamwapisha na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie. Sasa maneno yatoke kwa nani? Utuambie ikiwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anaapishwa mbele ya mahakama ili ajishuhudie yeye mwenyewe ikiwa yeye ndio Kristo mwana wa nani?
Mungu.
Yesu akasema nini?
Yesu akamwambia, we umesema,
Wewe ndio umesema hilo jambo hilo, mimi sijasema kuwa ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe amesimama katikati, anamwambia kuhani mkuu, hayo maneno wewe ndio umesema, sawa? Hasa Yesu anasema nini kwa mujibu wa
lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu? Sasa majibu yanatoka kwa kinywa cha Yesu aliyekuwa amenyamaza mambo yote. Yule kuhani mkuu ndo anatapatapa, anasema na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe kama wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Yesu akanyamaza, akasema wewe ndio umesema. Unaona, Yesu akamwambia, lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Hakusema mtamuona mwana wa Mungu, alisema mtamuona mwana wa Adamu. Mimi nauliza swali, hebu njoo dadangu, nataka nikuulize, na hili swali liko sensitive sana. Kwanza Waswahili wanasema anayejua mtoto baba ni nani?
Ni mama.
Anayejua mtoto baba ni
Ni mama.
Ni mama. Sasa labda pengine pamoja na mchungaji, labda hilo swali pengine namuuliza mchungaji, anayejua mtoto baba nani?
Si ni mama.
Haya, labda pengine wewe nikuulize mchungaji, kuna aya yoyote kwenye Biblia Mariam ndiye anamshuhudia wewe Yesu, nimekuzaa lakini babako ni Mungu?
Maandiko yenyewe ndio yametuelekeza kutoka hata kitabu cha Isaya, kwa sababu tunaona vile hata akiwa hata kama hana mimba, hata kama yeye hana ufahamu, malaika anakuja wa Mungu anamwambia utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utamzaa mwana kwa jina lake Yesu Kristo. Hiyo tunaona yote kwa kitabu cha Luka na Mathayo.
Hiyo maandiko labda ni Luka 1:26 mpaka 30. Alafu tutasimama vizuri na hiyo andiko. Luka, hebu tuende kwenye Luka 1 aya 26 mpaka 30. Nasema mwezi wa sita, hiyo andiko linaanza mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Akaingia nyumbani mwake yule Maria, yule malaika akasema, salamu ewe uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Unaona? Akafadhaika yule Mariam, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope, tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto, nawe utamwita Yesu.
Yesu Kristo.
Jina utamwita Yesu. Sawa?
Yesu utamuita Yesu.
Hiyo ni full stop kwenye hiyo aya.
Aya ya 31 mchungaji ndo anayezungumzia hiyo aya ya 31 inasema sasa, aya ya 31 kwenye hiyo Luka 1:30, no, Luka 1:31 ndio inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana
Wa Mungu.
Aliye juu
wa aliye juu, ataitwa.
Aliye juu ni Mungu, si Adamu.
Ni sawa, mimi sijakataa.
Aliye
Yule malaika jambo moja alilokuja nalo, sisi tunaangalia ujumbe wa malaika mwenyewe. Alimwambia, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake wewe Mariam utamwita Yesu. Sawa, full stop. Hasa malaika akamtabiria tena, ataitwa mwana wa
aliye juu.
Aliye juu.
Okay.
aliye juu. Sasa hao watu, hao viumbe wa kwanza waliomwita Yesu mwana wa Mungu ni kina nani? Sasa 3:11 Marko.
kidogo, lakini hiyo hiyo ungeimalizia.
Malizia.
Ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Si unaona?
Sisi hatuna shida na Yesu kuitwa mwana wa Daudi. Mambo uko na uola ukoo.
Hamna shida. Ni
Kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
umeelewa? Kwa hivyo pale Daudi hiyo haina shida.
Hiyo haina hiyo haina.
Hasa pale kwa yule malaika anasema ataitwa, unaona?
Mwana wa aliye
Ataitwa mwana wa aliye juu. Hasa watu, yani viumbe wa kwanza sawa, viumbe wa kwanza kumuita Yesu ni mwana wa Mungu ni hawa 3:11 Marko.
Alafu na Bwana Mungu inaendelea. Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka mbele yao wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Pepo wachafu katika 3:11 Marko. Pepo wachafu, kumbe yule malaika alikuwa anatabiri kuna viumbe ndio watamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani walianguka wakilia mbele yako wakisema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Sawa? Kwa hivyo pepo wachafu, na sisi katika mchungaji tunaambiwa tujihadhari na pepo wachafu. Pepo wachafu ni mzuri ama ni mbaya?
Sina wabaya.
Sasa pepo wachafu ndio anamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tukimuita Yesu ni mwana wa Mungu itakumaanisha mimi na pepo wachafu tuko
Pamoja.
Pamoja.
sasa.
walikuwa wanamtambua
Wale walimtambua. Sasa hao pepo wachafu, kwa kuwa pepo wachafu siku ya kiyama wataenda motoni, kwa sababu hao pepo wachafu wamechukua guarantee, stakabadhi ya kusema watapoteza watu dunia.
Duniani.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa hao pepo wachafu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Tena hao pepo wachafu ndio wakawafundisha watu njiani. Katika andiko la mwisho nipige 8:28 Mathayo. Sasa sikiza, pepo wachafu tena wa makaburini ndio wakasimama sasa kidete njiani wakasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo wewe ukisema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Biblia, sawa sawa na wewe ni umepagawa na pepo wachafu wa makaburini. 28:28 Mathayo.
Inasema, naye alipofika ngambo katika nchi wa Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiyeweza kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Unaona? Kwa hivyo watu wawili, Yesu alikuwa anapita tu ng'ambo. Unaona? Akitoka alikuwa anaenda nchi ambayo inaitwa Gerasi. Watu wawili waliokuwa wamepagawa na pepo wachafu. Kwa hivyo hao watu wawili hawakuzungumza kama binadamu. Aliyekuwa yuko ndani yao ni pepo wachafu tena wa nini? Wa makaburini, ndio akamuita Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na wewe ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ni sawa sawa na wale watu wawili
Makaburini, lakini
waliopagawa na pepo wa makaburini.
Sawa, nadhani sawa.
Okay, kile na nikimalizia kile ningetaka kusema ni hivi.
Lakini unajua imani yako yeye mwenyewe alisema.
Kuna vile Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako kama wewe ni Muislamu. Hata ufike mahali mtoto hata hajafautisha Muislamu na Mkristo
Hapo kipita Makindu. Tutatembea huko. Naomba namba zako.
Nitakupea namba.
Nipatie namba.
Ningependa sana tukue na muda tuongee kwa sababu na sijaelewa leo topic yenu ilikuwa ya gani leo.
Sasa. Leo ilikuwa
Mada ilikuwa juu ya Yesu si mwana wa Mungu.
hapana, mada yetu leo tulikuwa tunazungumza kuhusu Mungu wa kweli.
Okay.
Mungu wa kweli ni upi?
Oh, mimi kile ningetaka kuambia kama Wakristo, kitu ya maana ni kutakaza roho zetu. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, yani kitu cha maana sana si ati tujue Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu. Hiyo ndio ile kitu ya maana kabisa. Sisi kama Wakristo tunaamini roho yako iko na maana sana.
Na kumjua Yesu. Either ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu, hiyo haina maana sana kwetu, lakini ninapenda sana tukutane. Wacha nikuwekee hiyo namba.
Asante, asante, asante. Kwa hivyo mchungaji leo amekiri mbele ya Wakristo kwamba yani Yesu kuwa mwana wa Mungu si jambo, si big issue, ni jambo tu la kawaida tu. Kwa hivyo hata usipomwamini Yesu mwana wa Mungu, usimwamini utapata, si ndio?
Sijasema kumwamini, nimesema ujue Yesu Kristo na akuwe mwokozi wa maisha yako ndio kitu ya maana.
Asante. Sasa
Kujua lineage yake na mahali ametoka ni mwana wa Daudi na wa Adamu, hiyo haina maana sana kwetu kama
mimi ningependa kitu kimoja watu wakisikia hapa. Wewe umeokoka au bado?
mimi nimeokoka.
Mwaka gani?
Mimi nimeokoka 1999 nikiwa darasa la 6.
Asante. Hebu nimuulize Yesu kidogo hapa. 19:23 hadi 25 Mathayo. 19:23 hadi 25 Mathayo. Mfokina cha kwenda kufoki, kwa hivyo kuna wasiwasi. 19:25 nasema hivi. 15:25 nasema hivi, sikiza hapa. Ataanza 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, yani rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Kumbe wanafunzi bado walikuwa hawajafanya nini? Walikuwa hawajaokoka, si kweli?
Kusema hivyo haimaanishi wako wameokoka. Vile alielezea, unajua hii tu kwa Kizungu tunaitanga parable.
Mimi nakuja, sikiza, bado andiko bado haijaisha. Usiongeze wala usipunguze. Yesu akakazia macho. Ile jambo likamkasirisha Yesu, akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani.
Mistari yenyewe.
Ndio hii. Sasa usome. Yesu akawaambia, akakazia macho. Soma soma mwenyewe.
Unajua sasa tukichanganya mstari mmoja
Ngoja kidogo. Subiri kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, subiri. Yesu.
Kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Asante. Kumbe kwa wanadamu kuokoka ifanye nini?
Haliwezekani.
Na
inawezekana. Unajua tusitumie mstari mmoja kuharibu yale mengine 100, ile mstari mingine 100.
Ngoja mimi nakuja mchungaji.
Mstari mmoja iharibu.
Mchungaji, je, unaamini ya kwamba wokovu ni wakati wa mwisho?
Wokovu unafaa kuwa wakati wowote, si lazima tuokote. Kile najua Yesu pale mbele, pale mwishoni Yesu atakuja kukakujia kanisa, lakini wokovu haufai kuwa siku ya mwisho.
Tunakwenda hapa. Ngoja kidogo, mimi sikiza hapa, sikiza. Sikiza basi, mimi nasema Petro wa kwanza 1:5 nasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kumbe wokovu unafunuliwa wakati
Na utakuja kufunuliwa wakati wa mwisho. Na vile tunaambiwa tunjipa, na nimesikia hata sijui ni Ustadh ama ni nani ame quote, kuna maandiko ame quote ya kwamba tukue tunafaa, amepeana ikasoma, tunafaa kuwa tumejiandaa kwa sababu ni kama vile umeme unakuja ndio Yesu atakuja kanisa, ndio
umesema, Ndio. Very good. Asante, ngoja kidogo, asante. Kumbe tunafaa tujiandae, kweli si kweli?
Tunafaa kuwa tumejiandaa.
Asante. Ndio Mungu anasema katika Petro wa kwanza, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani. Kwa hivyo sasa hivi tunafaa kukae ngangari na imani zetu, hata tupate wokovu wakati gani? Wakati gani?
Tunafaa kuwa tuko ready kwa sababu vile umeme unakuja tu ghafla, ndio tutakuja kupata hiyo revelation siku ya mwisho, lakini utafaa kuwa ndio utakuja kushtuka, kumbe si kuokoka, kumbe Yesu alikuwa anakuja.
Ndio. Sheikh, tulia. Naanza ngapi? Acha naanza 26:18. Mwalimu amenikopesha andiko hapa, inasema hivi: Tumekuwa na mimba. Unapenda ile andiko. Tumekuwa na utungu. Tumekuwa kama kwamba tumezaa upepo. Sasa Mungu anasema hatukufanya wokovu wowote duniani. Mungu anasema hakufanya wokovu wowote wapi?
Mimi kile nasema sitapenda sana kuquote maandiko.
Asante.
Kama ni kifungu chote ningependa tukichambue, si neno moja.
Asante sana kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dau katika Jamhuri ya Kenya. Tukiwa katika mji huu, mji unaitwaje?
Emali.
Emali. Emali, Makueni County. Naona watu huko wanapenda mambo ya Mungu sana. Kesho Mungu akipenda tutakuwa na nyinyi hapa kwenye mkutano. Kwa hivyo asanteni sana, tumefurahishwa na ujio wenu na Mungu azidi kuwabariki sana. Mchungaji, Mungu karibu sana katika Uislamu, tunakukaribisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia sisi tuwakaribisha katika Ukristo. Yeah. Na kile tunasema tukimalizia, tunafaa Wakristo na Waislamu wakae kama kitu kimoja, ndugu na dada, kwa sababu sasa we have a common goal, fighting a common enemy and to see the kingdom of God.
Inaendelea hapo.
Hii ndio ile kitu ya maana.
Asante.
Yeah.
Kwa hivyo Waislamu na Wakristo wawe
Wakae pamoja, Na wakae na amani.
Asante.
Na pia wa preach
Asante. Qur'ani sura ya 5 aya 82 nasema, na utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hivyo Wakristo na Waislamu ni marafiki, ni watu wa karibu. Karibu mchungaji, jisikie nyumbani sana.
Asante, thank you.
Asante.
Okay.
Jakata.